Bana mwanamichezo ujambo na karibu. Hivi sasa tunazungumza michezo, ni Mzee Malinyi, mwenyekiti wa tawi la Chui, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba. Tunakwenda kusikia mengi kutoka kwake, hasa unaiona vipi performance ya timu yako ya Simba mara baada ya kutoka kugawa dozi ya mabao 4-0 dhidi ya TRA United, mfupa mgumu mnyama ameutafuna. Mzee Malinyi, kwanza kwema?
Kwema, habari yako?
Kwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Mzee Malinyi, mmekwenda tu ya nusu fainali, aina mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye ni Coastal Union wana Mangush. Kabla hujafika kwenye aina ya mchezo wenyewe, tuzungumzie performance ya mchezo uliopita, mmecheza na TRA United na kwenda kushinda mabao 4-0.
Simba tunasema imeanza kurudi. Simba imerudi ile yakina Kagere, yakina Emmanuel Okwi, yakina Nixon. Simba sasa imerudi. Kwa sababu watu ukienda kiwanjani unafurahi, unakuwa na furaha kabisa. Na hata juzi baada ya mpira kuisha pale, naona watu walikuwa wanauza jezi pale, jezi zote ziliisha, watu walikuwa wananunua jezi. Mimi mwenyewe kwa macho yangu naona watu wananunua jezi, huyu anunua mbili, tatu. Jezi zilikuwa zinanunuliwa. Sawa? Maana kwa sababu Simba inafanya vizuri, mtu ana furaha hata kuvaa jezi yake. Unaona eh? Kwa hiyo Simba tunasema benchi la ufundi, mwalimu Steve Barker, wachezaji waendelee kujibidiisha kuwapa mazoezi na wao wenyewe wachezaji kufanya mazoezi ili kwa sababu ya kuitumikia Simba. Tunaanza kupata furaha.
Umeona kipigo cha mabao 4-0. Clatous Chota Chama miongoni mwa walioifungulia Simba magoli siku hiyo. Tumeshuhudia goli la kwanza likifungwa na Chama. Tuzungumzie performance ya Chama na mwendelezo ambao amekuwa nao katika michezo za hivi karibuni, ukizungumzia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini anaendelea vile vile kwenye CRDB Federation Cup.
Chama anajitambua. Vizazi vya Chama huwa havizaliwi ovyo ovyo. Vizazi kama vile Mwenyezi Mungu huleta pengine baada ya miaka 200 anatokea mtu kama Chama tena. Akipotea Chama hapo, kupata mtu kama Karibaile itakuwa ni ngumu, pengine zaidi ya miaka 200 ndio analetwa mtu kama yule. Kile kizazi pekee kilicholetwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa? Na hata wengine kumfananisha Chama na Okello ni vichekesho. Mimi tu ni muombe Okello kama Okello, kwa sababu yeye bado anataka ajifunze kwa Chama. Anataka kwanza akemee watu wanataka kumfananisha yeye na Chama, kwamba waambie Chama bado yuko juu, mimi sijawahi kufanya vitu vya Chama. Kwa hiyo nataka nijifundishe kwake yeye. Kwa hiyo naomba mniache mimi nijifunze vitu vyake. Lakini kama atachekelea kufananishwa na Chama, mimi nafikiri hatafika mpaka anamaliza mpira, hawezi kukaribia hata nusu ya vitu alivyofanya Chama, anavyofanya Chama.
Mzee Malinyi, ukijaribu kuangalia mpaka sasa Young Africans rasmi nusu fainali dhidi ya Azam FC, ni mchezo wa namna gani?
Yeah. Utakuwa mchezo ni mgumu, ni mchezo ni mgumu kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita kwenye kombe la Muungano Azam alitolewa, alifungwa goli mbili na Yanga, na Young Africans. Ulibakia mchezo mmoja wa ligi kuu ambao hujachezwa, lakini hapa limekuja tena ya CRDB. Mimi nafikiri Azam atataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili. Mimi nafikiri atakayeamka vizuri kiutimamu wa mwili atapata matokeo.
Unaiona dabi ya Kariakoo?
Mimi dabi ya Kariakoo nasema kwa sababu hatuwezi kubashiri kwamba inaweza ikawa dabi ya Kariakoo au ikawa dabi ya Mzizima. Lolote linaweza kutokea kwenye hizi mechi. Tusubiri baada ya dakika 90 ya hizi mechi za nusu fainali. Baada ya hapo sasa tujue nani kaingia, nani kaingia. Sasa tuizungumzie swala kama dabi au dabi ya Mzizima. Ndio tuko
Unataka nani kati yao? Dar es Salaam Young Africans au matajiri wa jiji kwa maana ya Azam FC?
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu anasema maneno ya mfalme wa soka marehemu Pele, alikuwa anasema mpira unadunda. Sawa sawa, mpira unadunda, mpira ni dakika 90. Hata sisi tunakwenda kucheza na Coast, bado mchezo ni mgumu, lolote linaweza kutokea. Kama tutapita sawa sawa hiyo na Coast, basi mimi ningefurahi sana kama angelikuja Young Africans, kwa sababu ni mtani wangu. Unajua ukichukua kombe kumfunga mtani wako inapendeza sana.
Huoni kama itakuwa kikwazo kwa upande wenu na ugumu wa mechi kutokana na aina ya upinzani aliyokuwa nao?
Mimi sioni upinzani gani anauleta yeye. Anga tumecheza mechi tatu hapa mfululizo. Umeona kabisa na moja nimemfunga na mbili marefali tu maujanja ujanja. Unakuta mechi na ile ya Zanzibar ya kwanza goli limekataliwa. Mechi ya juzi refari Mwarabu penalty ya Libasa yeye anainyima. Anatunyima penalty Libasa yeye ya wazi kabisa. Hatukupiga kelele kwa sababu ni refari mgeni, tukajua kwa sababu ni mara yake ya kwanza. Lakini kama angekuwa refari hapa mpaka leo tungekuwa bado tunaongea. Unaona kabisa kama mwamuzi angenyoka alikuwa anakufa. Mimi sidhani kama yeye hichi ninachokiongea mimi wao wanakiombea cha kukutana na Simba sasa hivi.
Sasa hivi kama wao muulize mwana Yanga yote kama muulize kama anataka kukutana na Simba Sports
Wao wana ile kauli fulani kwamba tumemiss my way.
Nasema hivi, sio mai, hana jeulio na hazungumzi maneno hayo. Hayo maneno alikuwa anazungumza wakati ule kabla sijampelekea moto ile Unguja. Tangu nimempelekea Unguja umemwona anazungumza maneno hayo. Maneno tumefunga mara 6, tumefunga mara 7, sio mai anazungumza tena. Sio wao wenyewe wametuza mpira hao. Ukachezwa mpira tu. Wao watakutuchukulia poa. Sasa hivi hatuko kinyonge tena kivile. Huu usajili dirisha dogo watu wanne hawa. Hatuko kinyonge tena kivile. Yeyote yule.
Yeyote yule aje.
Yeyote hata ila halimlete. Tunaye.
Unakwenda mbali kabisa.
Yeyote yule atamlete, hata umlete Mamelodi.
Wewe unawatisha Yanga.
Nasema hata umlete Mamelodi shule ataiona ya moto.
Wewe unawatisha.
Atapelekewa moto mpaka basi.
Wewe unawatisha Yanga sasa.
Sio tunawatisha kwa uhalisia ono. Wewe sasa hivi muulize mwana Yanga yote kama atakwambia Simba iko vizuri. Mtafute mwana Yanga yote muulize. Muulize Simba ikoje? Atakwambia tuache masiara sasa hivi jamaa wako sawa.
Wao wanasema timu yao iko kwa ajili ya kupambana na wako tayari kupambana na yoyote yule kwa ajili ya kutetea taji hili.
Ndio sisi ndio tunasema na sisi sasa hivi tuko tayari kupambana. Sawa, tuko tayari kupambana na kichaa yoyote. Sio mtu mwenye akili timamu, kichaa. Kichaa yoyote yule, sisi tuko tayari kupambana naye.
Mradi
ushindi upatikane.
Okay, mpaka sasa ukijaribu kuangalia mambo yalivyo, kocha Steve Barker ni kama analeta kitu kipya hivi kwenye mitaa ya Msimbazi. Neno lako ni lipi kwa Steve Barker na aina ya falsafa aliyoingiza kwenye viunga vya Msimbazi mpaka sasa?
Nafikiri nilishakwambia mara nyingi tulikuwa tukifanya interview, nilishakwambia Steve Barker ni bonge la kocha katika makocha wakubwa Afrika. Katika makocha wakubwa, unapoweka makocha wakubwa hii Afrika, nafikiri hapo kwenye 10 bora yupo. Yupo, au kama hayupo basi hata kwenye 15 hapa yupo. Sawa, yupo. Ni kocha mkubwa, kocha aliyechezea South Africa, ni mchezaji aliyechezea timu ya taifa South Africa, sawa sawa. Kwa hiyo ni kocha ambaye mwenye experience, kocha mwenye mbinu, na unaona kabisa timu aliyopewa Steve Barker na sasa hivi inavyocheza, maana huyu ni kocha mkubwa yote yule, timu ya kuungaunga, lakini timu inarudi kwenye mfumo wake sasa. Hiyo ndio
Anatoa nafasi mpaka kwa vijana wadogo na wanaonesha kitu uwanjani.
Kabisa kabisa, unaona kabisa maana sasa hivi Simba unayemtoa ni moto, unayemuingiza ni moto. Sio kwamba anayekwenda kupumzika pengine hajui, hapana. Anayekwenda kupumzika lazima na mwenzake ainuke akacheze. Kwa hiyo unayemuinua ni balaa zaidi, unayemtoa naye ni balaa.
Simba ya asali na maziwa hiyo.
Kabisa kabisa, asali na maziwa hiyo kama unavyosema.
Matumaini yenu kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa?
Matumaini ya ubingwa bado tunasema yako 50-50, Yanga 50 na sisi 50. Lolote linaweza kutokea. Sio yale kama mwanzo mtu alipojiamini kwamba 100 yeye ashakuwa bingwa, hapana. Sasa hivi yako 50-50, wao 50 na sisi 50. Twende tupambane mpaka mwisho wa mechi ya mwisho, tutajua nini? Tutajua nani bingwa.
Tuma salamu kwenye mbio za Muungano Cup.
Mimi salamu sio Muungano Cup, kwenye CRDB. Muungano ishapita kwenye CRDB. CRDB ninachosema, yeyote nikipita atakayekuja, yeyote atakayekuja mbele yangu na kula kichwa. Yeyote atakayekuja mbele yangu, nimefanikiwa, nikifanikiwa kupita hivi nusu finali, yeyote atakayekuja mbele yangu basi ajue ameliwa kichwa. Sina mjadala naye, wala sitakuwa sina mjadala naye, sina huruma naye. Mimi ni kula kichwa tu. Simba ni kumla kichwa tu. Simba na njaa. Kawinda hajapata nyama afu unajipendekeza kuachi.
Wananchi wacheze mbali kabisa.
Kabisa kabisa. Wewe unamuona Simba anakula majani, alafu wewe nyama unajitokeza atakuacha. Kama mpaka Simba anaamua kula majani, alafu wewe unajitokeza unajipendekeza, Simba atakuacha eh? Eh? Mnyama wa nyika atakuachaje? Lazima amalizane tu na wewe. Na tunasema atakayekuja mbele yetu yeyote yule, sisi tunakula kichwa yake.
Mimi nikushukuru sana mzee Malinyi.
Asante sana.